Makofi. Basi nachukua nafasi hii pia kushukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwa katika ibada hii. Bwana amekuwa mwema na amekuwa ngome imara. He has been a good God. He has taken care of us regardless of challenges ambazo shetani anajaribu. Tunashukuru Mungu kwa kipawa cha uzima. Naamini kwamba tunamaliza mwezi vizuri na tumebaki na karibu miezi miwili mitatu hivi, miezi miwili, because kuna mwezi wa 10, 11 na wa 12. You have 3 years, 3 months down the line. What have you achieved? Ni nini kile ambacho umepata na ni nini kile ambacho haujapata? Na kama haujapata chochote ni kwa sababu gani? Those are the questions that each one of you must ask yourself. Tumebaki na miezi mitatu. Nataka kushukuru sana wale ambao mnaomba. Nataka kushukuru wale ambao pia mnapeana comment baada ya mahubiri, mnaonyesha concern jinsi maisha yenu hayajakuwa vyema. You can put off that first. Nashukuru sana na kupata a lot of ujumbe, observation, na watu wana kiu ya kufunguliwa. Watu wana kiu ya kufunguliwa. Nashukuru sana. Hiyo inanionyesha kwamba watu wanataka kujua Mungu na kwa hakika wanataka kumuelewa. Wanataka kuelewa kwa nini wanataabika na ni kwa nini wanateseka. Mniombee kwamba tutakuwa even with weekly deliverance. Tutakuwa pia na weekly deliverance. Wiki tu ambalo mtu anakuja kwa masaa yake asikilize mafundisho na amwage moyo wake kwa Bwana. Niombee nipate nafasi kwa sababu Jumapili huenda tuwe na limited time, but I'm praying. Ile kitu ambacho niko na resistance ni kwamba Mungu hajanikubali. Sasa anasema ninawapa maneno ambayo hamko tayari kuyapokea, na baadhi yenu hamna moyo wa shukrani. Sasa hiyo ndio inanisumbua, inanizuia. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema nimewapa watu hawa, nimekupa maneno makubwa mengi, lakini hawajayatumia vizuri. So anataka watu ambao wako dedicated, watu ambao wako na moyo hakika kwamba wanamhitaji na wako tayari. So mniombee, ndio naona hata nataka kukuja kesha, but mbingu Mungu hajanipa kibali. So mniombee, Mungu asiwakatae. Pray for me kwamba Mungu asiwakatae, because nataka nikuje kesha na siwezi nikakuja kesha wakati sina kibali. Hiyo siwezi. Wakati naomba nauliza Mungu shida iko, anasema maneno nawapa, they are not ready for it. Na anasema kuna wengine hata sitaki waombee. So mniombee, kuna danger. Kuna danger. Na mimi siwezi kuja hapa nipige makelele. Mimi sio pastor wa kuja hapa kuguess katika maombi, hapana. Ati nikuje nifanye guesswork, kutafuta network, hapana. Nataka nikikuja nina mission yake. Kwa sababu aliniambia Utafanya yale nitakwambia. Yale utakayonena nitakwambia. Kama sijakwambia usinene. Kwa hivyo siwezi sinena yale ambayo sijafanya nini? Siambiwa. Bwana ana hasira na viongozi hapa. Mungu ana hasira sana kwa sababu ya mambo unayofanya kutokuzingatia maagizo ambayo Mungu anatoa. Nashukuru sana mhubiri kwamba Nebukadreza hakujua kwamba ndoto hiyo inatoka kwa Mungu. Watu huko nje wanaumia, watu huko nje wanateseka. Na kila siku nawakumbusha kwamba ukiwa na uzima is just a chance. Sio kwamba Mungu hajui chenye anafanya. God will give you sufficient time. But when the time comes, akisema sasa ni mwisho na wewe, nobody can stand to save you. Bado maombi haitoshi, watu hawaombi. Unity of leaders, speaking with one voice, one accord, the whole church. Niliwaambia, when you want to experience miracles, anything you want, open, fungua mbingu, na hakuna kitakachozuia mbingu kwa ajili ya unachotafuta. Moyo wa msamaha, moyo wa kuvunjika, moyo uliobondeka, moyo wa upendo. Mkimeet those qualifications, heaven is open. Lakini ikiwa tunakuja katika nyumba ya Mungu hatupendani, masengenyo, maneno maneno, chuki, mmebeba maneno katika vifua vyenu, then forget to see the glory of God. Just forget. One accord. The moment you can speak one accord, no anybody that can stand here, miracles will be granted. Sio lazima mimi. Bora tu kanisa mpendane. Muwe na moyo wa kuvunjika, moyo wa kutubu, a broken heart, a forgiving heart, the heart of unity. Anything you ask the Father in heaven, it is guaranteed. And miracles will move. Deliverance will take place. Doesn't matter who is serving. Doesn't matter. Doesn't matter who is serving. Moyo wa msamaha, moyo wa upendo, moyo wa umoja. Mimi nataka siku moja naweza kukaa katika ibada, na leo ni siku ya mama, mama kanisa una minister, you pray for us, tunaenda ibada. Na wakati unaomba miujiza inaishuka, Roho anatembea. Roho anatembea. Why? Because heaven is friendly. Nini inazuia mbingu kuachilia baraka, kuachilia deliverance? Unafiki. Unafiki. Some of you leaders tunakutana Jumapili tu. Tunakutana tu Jumapili na tunataka ibada isonge mbele. Hiyo ni uongo. Hiyo tusidanganyane. Tunakutana tu Sunday. Nisipowapigia simu hakuna mwenye anajali kujua hata mtumishi ako wapi. Then you want to come here to serve. Uongo. Mbingu inakukataa. Kuna masharti ya mbingu.
Na kuna protocol of heaven. Bwana asifiwe sana. Connection. Kuna kujiunganisha na madhabahu. Kuna kujiunganisha na neema. Kuna kujiunganisha na mafuta. Na ndio unaona kina Petro, yeah, Peter, James and John, they were always with Christ. Hata kama hajawaita. Hata kama hajawaita, they were always mguu kwa mguu, wanachunguza kabisa. Lakini niko na watu naongoza, ati mpaka mimi nipige simu. Mimi ndio na mafuta. Unaweza kukaa katika ibada na uone hakuna chochote kiko take place. Heaven is just quiet. Silence. Silence. This is a spiritual church. Ambia jirani, kanisa hili ni la kiroho. Wakati kanisa hili la kiroho ni kama serikali. Serikali, sheria ya serikali ni kwamba kabla rais aamuke, anaanza kupata mawasiliano saa 9. Saa 9 county commissioner wanapiga simu kwa regional commissioners. Every county commissioner akiamuka saa 9, akiwa OCS, akiwa OCPD, akiwa county commander, asubuhi kabla hajakunywa chai, wanawasiliana kujua nchi yote iko safe. Protocol. So kitambo president aamuke siku, ako na ujumbe wa nchi mzima. Nini inaendelea? Nini inaendelea? Nini inaendelea? Lakini hapa hata pastor anaweza kuja saa 4, lakini anataka nimwambie aombe. Iko siku. Bwana asifiwe sana. Iko siku utafanya service peke yako. Because I'm the one who dedicated you, not you. Kwa wanafunzi 12, hawa ndio waliona Elijah na Musa wakishuka peke yao. Kama hawangemfuata hawangeona. Yes, hawangeona hiyo maneno. Kama hawangekuwa na moyo wa kujituma watafute kujua huyu Yesu anaenda wapi na anafanya nini, wangejua kwamba Musa alishuka na Eliya akashuka, na wakaona vile wanaongea mpaka kujamaa ati wanaonyesha akainua kichwa. Wow, kumbe hivi ndio Elijah anafanana. Kumbe hivi ndio Musa anafanana. They never remained the same. Si Yesu alisema tuende, ni wao walimfuata. Na Biblia inasema kwamba kila siku walimfuata wakitaka kujua siri za mbinguni, walimfuata katika mafundisho on a daily basis. What was that? Connection. Connection. Hata wewe mshirika lazima pia utafute ushirika tu na pastor, pia na urafiki. Bali neno kule bene busale. Bule be? Ne busa bule be busa? Busale bubamu. Wandayo busale bubamu. Ne busa ta? Olina keikhalile busale, hakuna. Kwa sababu hakuna kitu kinawa. So Yesu anasema kondoo wanasikia mchungaji kwa sababu gani? Wanajua sauti yake.
Ya mgeni hawawezi kuisikia. Mama Dorcas katika kikundi chako lazima ujue washirika wako, na washirika pia mjue Mama Dorcas wenu. Anapiga tu simu direct. Mimi napiga tu simu direct, hata ati mtumishi, nimekaa nyumbani hata Mama Dorcas hajanitembelea. Umempigia simu? Hapana. Poor connection, poor communication. Mama anakupigia tu simu. Unakaa wapi mama? Mama Dorcas mimi hata hanijui. Uko katika kikundi gani? Make sure unapatikana katika kikundi. Patikana katika kikundi. Na uwe mwaminifu katika kikundi. Contribute na wengine. Tembea na wengine. Protocol. Nilisema hii nini zimwe ama nilisema kwa Kichinese? Nilisema Kichinese kwa Msabika. I said sitaki kusikia sauti nyingine. That's what I said. Labda ni Kichinese nilisema. Protocol, connection. Kumsala uko ukaangalia nje uone mti. Hiyo mti hiyo matawi ni green kwa sababu iko connected. Some of you people you are serving, you are a calf. Gosh. Mtu anivunjie branch aniletee kanisani. Walifuata kila siku. Mpaka akasema mbona mnanifuata? Kwa sababu ya mikate? Why are you following me? Yaani Yesu huyu amebarikiwa sana. Bwana asifiwe. Nani anaona hii? Inafananaje? Green. Kwa sababu gani? Imetoka kwa iko connected. Tukiacha hii branch by next week itakuwa kavu, kwa sababu kuna maji ya kuilisha. Maji ya kuilisha. This is a branch. Connection. Unaweza ukatembea but you are spiritual dead. You are only waiting for physical death. Why? Because you are not connected. So connection, make sure hii branch inapotolewa hivi, ikitupa hivyo, ikifikia saa 10 itakuwa imeanza kubadilika. Itakuwa imeanza kubadilika. Itakuwa imeanza kubadilika. Haina uzima tena. So inakuwa na uzima wakati ambapo Yesu anasema mkinipenda, mkifuata sheria zangu, mtafanya zaidi ya ile nilitenda. Anasema nini? Mkinipenda. So first thing, it shows that people, either we don't love Christ, or we don't love our altar, or you don't love me. Yesu anasema hivyo, mkinipenda, ishara hizi. Haijanakili popote kwamba ishara hizi ni nabii. Haijanakili kwamba ishara hizi ni mchungaji. Haijanakili kwamba sheria hizi ni askofu. Imesema tu mkinipenda na kutii na kufuata sheria zangu, mkiomba neno lolote mtafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Biblia inasema hivyo, haisemi hivyo? Mkinipenda. So sometimes I feel like maybe you don't love me. But kwa sababu hamna alternative, lazima mkuweko tu.
Those are some of the questions I normally ask myself. Yeah. Yaani ati mimi nakuja kwa madhabahu, mimi nimekuja hivi. Sorry, mimi nimekuja hivi. Hata Pastor Mika tu kusema, "Baba umefika wapi?" Hakuna. Hakuna. Nyinyi mnafikiria namna gani? Najua ati kuna mtu ambaye kila amebeba mizigo. We are overwhelmed. Ama mnafikiria tuko overwhelmed? We are overwhelmed kwa sababu tumebeba mizigo ya watu, mizigo ya makanisa yote. Jana tumekuwa kule Sio, kuna bishop alikuwa na ordain, walimvalisha mzigo, si mizigo ya wapi, sio wapi. Hata mimi nataka tu kunipigia wako tu simu, kusema mtumishi unaendeleaje? Baba Moses. Hii inanipa kujua kumbe kuna mtu pia ananijali. Vile vile nawajali. Bwana asifiwe sana. Is that a big deal? Bernard baba. Hata kulo maso baba oriena. Wenyu uhorie. Ah! Wenyu uhoriena. Surely. Sasa nashangaa watu. Ah! Tumebeba mambo. Usiku nzima baba. Wakora wako nje, mtu anatumia message, wakora wako nje. Sijui mtu kutoka branch gani akatuma message, baba wameiba sijui nini. Sijui nani hapa. Saa 8 usiku baba, sijui wanaona wakora wameiba maji. Sijui, hey. Na unaamka asubuhi na siku inaendelea tu hivyo mama kanisa. Hakuna hata wewe mwenye anakupigia kwa simu akuulize kwa na wewe nawe. Okay, washiriki sina shida. Lakini hao wakubwa hawa. Ati yule ambaye anakaa karibu na Bwana atafananishwa na mti uliopandwa, licha ya majaribu yako, licha ya vita viko, lakini wewe hautaogopa. Angalia hivi neno linasema, heri mtu yule, Zaburi mlango wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti, angalia sasa, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Kila alifanyalo litafanikiwa. Kapigiwa simu saa 9, baba mzaa ananinyonga. Mseta hakami kababa. Oh no. Tatizo baba. Sometimes yani unaamuka, you are done. Maandiko yanasema nini? Elijah mikono ilipokuwa juu, ni Elijah ama nani? Musa. Yes, Moses. Musa. Mikono ilipokuwa juu walishinda vita. Ilipoteremka wakaamua kutafuta tu mawe. Sijui. Ili kikase kikaona akanyala mwene kukimufata, lakini kibe busa mungaki. Nikapiga simu, nikasikia mzee akigombana, mbona unaambia bishop? Mwambie uko na mdomo. Nasikia kwa simu. Mbona unasema tena usemi vile umenigombanisha? Mimi sikuwa na shida, lakini wewe mwenyewe umenigombanisha sana.
Niko nasikia kwa simu. Mdomo. Siku leo ni wa mama. Kuna vitu vingi vinavunja nyumba. Vitu vingi tu. Vinaondoa upendo and provoking. You can imagine mwanaume tu huyu saa 9 aamua aanze vita. Is that normal? Nipige uone, enda kwetu, si nini nini. When you provoke, what do you expect? So nikasikiliza tu kidogo hivyo nikapata kitu kwa simu hiyo. Basi nikasema, baba nimesikia. Nikasema kwa simu, nimesikia. Sitamchapa. Lakini aache nini? Mdomo. Wachungaji pia wanapitia majaribu. Pia wanapitia majaribu. Friday, pastor ananipigia simu, mama ananipigia simu, watoto wananipigia simu, pastor, one of the pastors in the town, akanapigana na mke wake. Na sasa mimi si bishop wake. Unaona? Baba, mimi nakuheshimu. We see your work. Pastor anapiga bibi Ijumaa, ataenda Jumapili kanisani. What does that show? Lack of connection. Communication is an important tool. Connection. Zaburi inasema nini? Inasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. So wewe ni mama Dorika, unataka kufanikiwa, unaenda kikundi Wednesday, jaribu kupigia bishop tu simu, mwambie baba, naenda kwa kikundi, niombe, hata nisalamie tu. Hiyo peke yake unaunganishwa. Peke yake tu unaunganishwa. Piga tu simu, baba, naenda ushirika, naenda mkutano mahali fulani, nataka tu nikujulie hali. Once I speak, na hiyo voice inakuja na kushika, kibali unapata. Na for us to be practical, tutaacha hii matawi hapa na Jumapili tukuje tuione kama iko green. Alafu kila mtu jiulize, uko wapi? Kila mtu nafanya kazi ngumu sana. As a servant of God, nafanya kazi ngumu ngumu sana. And you are driving even my God not to give me permission to come and serve him. Miezi karibu imepita kadhaa, sina kibali cha kesha. Hata mimi na wasiwasi. Na wasiwasi. Because sina kesha. Na mimi sikuja hapa bure, kwa sababu mimi si pastor wa theology. Nikikuja lazima mbingu niambia enda na ufanye hivi na hivi. Sasa watu nawalisha na hawana asante. Nikimaliza ibada, you like it or not, you like it, ambia jirani, you like it or not. It's only the prophet who has the eye, spiritual eye. Upende, usipende. It's only the prophet that has a secret of God. Like it or not. It was devolved. Ndio vipawa vingine vikapatikana. But Old Testament is a king and the prophet, period. King, the prophet. So hivi vipawa vingine sio kwamba najaribu kudiminish anybody.
But we have what we call spiritual facts. Spiritual facts. Kings and prophets. Nabii maandiko yanasema sitafanya lolote bila kuwafunulia. So kitafakari Zaburi mlango wa kwanza. Tafakari Zaburi mlango wa kwanza. Na mnifanye nifanye kazi yangu iwe rahisi. Kwa sasa nimefika hapa na Mungu ananirebuke, utafanyaje? Na mnasema baba usitukemee mbele ya watu. Sasa nimesimama hapa na Mungu anaongea. So nitakusikiliza wewe ama nitasikiliza Mungu? Sikiliza Mungu. Connection. So pastor, na uko connected, wewe ni branch hiyo. Hakuna matunda. You are not connected, you are ministering and you are not connected. Uko tu hapo peke yako. On your own. International preachers, so called mighty, mnasikia international preachers. Hata mkisikia watu, kuna watu hata wanafanya tu miujiza, sio kwa sababu yao, lakini anga imeachilia. Kwa sababu unaweza ona mkutano mwingine watu wanaomba usiku mzima. Juzi nikatumiwa clip ya watu usiku wako Kasarani wanaomba na baridi. And they are really praying. Sio kwamba Ezekiel ana nguvu zote, hakuna. Lakini kwa sababu ya hii watu maombi kweli yambeba. Kweli wewe sawa onyesha hata balala. Mungu anaponya pengine mama kanisa, mama mshauri, si ati yeye ndiye ana upako, lakini that prayers kiwanja mzima nilitumia clip. Look at this, how people are praying. Kama watu wangeomba hivi kiongozi asikie, si kweli nchi yetu ingekuwa imepona. Thousands and thousands ya hapo uwanjani. Yeye anangoja tu masaa matatu mangapi? Kwa sababu ground, shetani apende asipende, it's well prepared. You are leaders. How many times do you pray for them? That's the question. Umeshika hivi. Uliza jirani yako, are you connected? Watu wanaomba. Ewe unaochea bufumu. Noonenda. Khubela bakhumufumisya omufumu yo kabisa. Akoroka sala atana nakhwelesya. Akura kama safu na khulolela busa. Leo ni siku ya mama. Anajua huyu mama ni mdogo. Sasa vile nitamsaidia, anasanya majani mingi na anakupatia. Anasema ukiona mzee anakuchapanga, akiingia anaanza kuchapa yeye. Akiingia tu na anakuchapa ndio. Basi chukua hii matawi, akifika hivi weka kwa mdomo na usiongee. Usipanue mdomo. Hata aongee, ukipanua mdomo dawa itafanya kazi. There is nothing. Hakuna kitu. Ni yeye ani eshida ikilangana mama sina kumunwa. So hiyo siku ikapita. Basi ngamuka na sasa hatima. Msije kakhaloma kabele bubu. Akafungula kumunwa nekelayo. Mganga dawa ilifanya kazi, ndio niletee 100,000. Hata kuchapako, hajanichapa. Kwa nini? Mdomo haukufungua. Hakuna kitu ati mganga anafanya, anakuangalia tu na anajua huyu mwenyewe ni kisirani. Huyu mwenyewe kama nisikia kama mwenyewe asitawe, make sure isidondoke chini aione. Hata asifanye nini, umulolera sore. Mdomo hukundi. Na hata simuimba wimbo ati kidogo kidogo. Kuna mtu ameimba huko nje. Kidogo domo domo, kidogo domo domo. Hey!
Leo ni siku ya mama. Yes, kidogo. Natenda bar, napata mtu tu useless. Anamtreat vizuri. Analeta kilaa safi. Anaongea kwa upole. Hasiruza tu. Ahupa liteke. Sasa alota tekeka na mpaka saa 8. Saa 8. Who else? How is being treated? Maneno mazuri yenye anaambiwa na ni ya uongo. Kuna kitu. Hekima. Connection. Connection. Si kama umeindicate kwamba hii nini imeanza kubadilika. Ikikuja ilikuwa sharp imesimama, imeanza kuinama. Umeona hivyo? Imeanza kuinama. Sasa katika huduma yako inaweza kuwa imeanza kuinama. Na vile siku zinaendelea, maji yenye ilikuwa inaendelea kuenda, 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 finally dead. So unapata Mama Dorcas anakuja kwa mtumishi, baba, mimi nikisema watu hawanisikii. Hata nikisema watu hawatoi. Huko kafu. Huko kafu. Hata fika tu kwa kikundi useme mtumishi amewasalamia. Hata siwasalamia. Sema tu mtumishi amewasalamia hiyo peke yake. Yes, itakupatia breakthrough favor. Yeah. Mtumishi amefanya nini? Kuna mtu alikula pesa hii area kwa muda fulani. Sasa ndio yote pale mtumishi hapo tu hapa amekwama. Mwache 2,000, 1,000, 500, nini nini. Na sema mtuma. Sema tu ni ani, how can you operate and you don't want to acknowledge the authority? Can't live. Can't survive. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwenu, ndio uzima. Maombi Mkristo, omba bila kuchelewa, ndio uzima wako. Niko kamechi kebula mubwo likuone lichembolea mwenye anatia maji na maandiko yanasema kwamba Paulo anasema huyu alihubiri, Paulo alihubiri, Apolo akafanya nini, lakini mwenye kutia maji kafu. Tunalalamika watu wanataka kujua tu mtumishi peke yake. Wewe usiposema watu hawafanyi. Hapana, you are not connected. That's a problem. Mtumishi asiposema kuna kitu kinafanyika. Hapana, it's all about connection. But if you look like a rebellious, you look like you know very well, they leave you. Tukisema huyu ambao mtu mchunge sana. Kwa napata comments mingi sana. Connection. Kwetu sisi katika Yohana 15 maandiko yanasema nini? Hiyo ni Zaburi mlango wa kwanza. Nataka kumaliza, nimepata service saa 5:30. Wacha tuangalie John 15 by the grace of God. Alafu namalizia. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Underline that word. Tawi hili haliwezi kuzaa peke yake. Never. And it will be never. This leaf will never produce a fruit unless it is connected to the stem. That is the point. Those are the words of Christ Jesus. Each one of us, you must be connected.
Must be connected. For you to produce. That's what Jesus is talking about. Kama vile tawi haliwezi kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu hakuna kuzaa. Hakuna kuzaa. Nataka uende hudumu. Yes. You want to serve? Yes. But are you connected? Even sometime, wakati mwingine inakwisha, but it has no fruits. Lakini wasipokuwa na early preparation, wajiunganishe, you feel like that time is going just for waste. That's what I feel in the spirit. Nimekaa because when iko mbingu iko safi, kila kitu kinapofanyika I just feel comfortable. Hata wakati mwingine unaona kitu kinaendelea, mimi naona tu hukumu. My Beatrice, naona kwa sababu barabara kama hiyo. Sasa nilikunyesha sharp. By the way, maneno haya nawaambia ni kwa sababu sitaki mtu wa Mungu atoke kanisani na agongwe. Na sitaki mtu akae kanisani na apoteze muda wake kwa kanisa kama dini. Nataka mtu akae kanisani na anapoondoka mizigo yake imechukuliwa. Mtu atoke kanisani akienda nyumbani afeel kwamba ametoka katika uwepo wa Mungu. That is the desire, nothing else. Nothing else. What I want is everybody to feel that yes, I am from the house of my father. Natoka katika nyumba ya baba na kuna upendo. Hadi alikuja mwili mzito, atoke kama anaona ako free. Nothing else. That's the desire of my heart. Sio kwamba nachukia yeyote ama sitaki yeyote, hapana. Ama mimi na yaani, the Bible just says mkinipenda. Warumi 13 nasema nini? Unataka usimhofu mtumishi, tenda mema. Kama hutaki mimi nigongane na wewe, just do good. When you do good, I'm not mad. I'm not mad. Nashukuru Mungu wangu nikiwa hapa. Sikuwahi onja chang'aa mimi. Ati kweli mtu anafanya kazi nzuri na sikose ku appreciate. Yaani maisha yangu chang'aa, sasa yangu chang'aa. Si mawele. Mimi naona ni si mawele sana. Kwa sababu nyanya alinipeleka kwa madhabahu mapema. Alinipeleka kanisani mapema. Sijawahi onja chang'aa, labda unachanganyika ulionja kwa chang'aa. Ulionja busa kidogo. That's why kichwa yako inasumbua. Mimi hiyo sijaonja. Bella, hiyo mimi sijaonja. Sasa nikisimama hapa nikifanya kazi yangu it's very clear. Bwana asifiwe. That's why kuna wazungu wenye kanisa mahali walikuwa wanaordain Bishop jana, wananirecommend na siwajui. Unaona? Yaani wale wazungu wa Amerika khwakana na khota sikhumanya khota, and they recommend you. Why? Moses, you feel why? Wanasema wewe ndio tunataka usima uangalie huyu mtu hata kama tunamwordain, si dini yako lakini uangalie. Na siwajui, mimi sio hiyo dini. Bwana asifiwe. Yes. Sijakunywa mimi chang'aa. Ati mtu anafanya kazi nzuri, John anafanya kazi nzuri na nikuje tuseme John wewe ufatengeneza hapa. Hapana. Hapana. Ukiona nakuja kwa John kuna shida, siku na inaonyesha shida. Mimi niko na signal. Bwana asifiwe. Wewe utacheza lakini mimi naona shida.
I want somebody good out of John. When I speak this, I want something good out of you. Nothing else. Nothing else. Nothing else. Nothing else. Ask me, baba, nina hiki nimepata hii kitabu. Lakini sielewi. Basi. Wewe sasa umekuja vizuri. Niulize, nimesoma neno, nimefunuliwa kitabu hiki, lakini sikipati. Basi naona sema bora sana. Hii ni tunda, hii ni branch, nataka kufanya nini? Kuzaa. Kuzaa. So, Yesu anasema hakuna tawi linaweza kuzaa likiwa peke yake. Peke yake. Na ndio sababu ndio ujue ofisi ya unabii sio ofisi ya mchezo. Mungu anaambia Musa, chagua watu 70 walio na hekima. Chagua wazee 70 walio na hekima, walionenewa vyema, ambao wametajwa kwa tabia nzuri na mienendo mizuri, hawagombani, familia zao ziko sawa. Waite. Mungu hakusema nitawapa Roho Mtakatifu, nitatoa sehemu ya upako, sehemu ya roho yako nitawawekea. Mungu hawakupata, they got those anointing, those power by extension from Moses. Somebody say protocol. Again. These are the words of Christ. Biblia hii ina maneno sana. Biblia inaendelea kusema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hamwezi kufanya neno lolote. Hamwezi kufanya neno lolote. Inaendelea kusema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani mwenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo kutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. May God bless his word. Kaeni ndani mwangu, maneno yangu ndani mwenu, mtazaa. Ambia jirani yako, tangu uokoke, Bwana anataka matunda. Hataki story. Sisi watendaji, nisiwatafute, nisiwafuate. Mimi si mtu wa masharti kali kali, hapana. Just come and say, Baba, I'm giving these things. Just look at it. Is it correct? Mama kabla hajapewa watoto wake chakula sana anaonja supu. Ajue kama iko tamu, iko na chumvi mingi, aongeze maji, amoderate iwe safi. Sasa hata mimi wa huduma, bring what you are doing to my table. Yes. Ni correct hapa sawa, hapa ondoa, hapa sawa, hapa ondoa, hapa sawa. Mkikataa mnajitosha, mtakauka. Na hiyo nimemaliza. Yes. Yeah, I'm careful to look What food people are eating? Mbona watu nje wananitafuta? Ukienda kwa kanisa mahali watu wanakukimbia, watu wote wote. Na nyinyi mlitosheka? Mama Dorcas na kikundi chake kwenda huko. Mama wa kanisa na mama wake huko. Wachungaji wakipewa huko, naenda huko. Mika na yake huko. Mwalimu na yake huko. Na gari isonge mbele, mkutano isi. Hapana, no. No, please, we are not right. Na mwanafunzi mwema anakaa karibu na mwalimu. Anatafuta mwalimu. Inaitwa consultation. Do you know a student can be in class, you teach na hujui jina? Ati huyu mtoto, ati ni mtoto gani? Kwa sababu huyu mtoto tangu akuja aingie shule hajawahi beba mkono. Hata kubeba tu mkono hajali, hakuna. Kekengila kekengila kazeka bundela sana. Akwalikela nyo. Yakoli alika msingi hata wa Alliance. Akwani. Akwani. Mtoto mwenye anajulikana ni yule anatafuta mwalimu. In fact kuna watoto tu ni watu ukiwa staff room, enda mniitie fulani. Unamjua clean. Kwa sababu gani? Bali ale kama yuba ali active. So you people, are you active? Ask your neighbor, are you active in the spiritual matters? Niko nafunza mambo mazito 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 sana. Ili mtu mahali anakasirika. Wewe kasirika tu, kuna shida. I'm teaching deep, deep things. And I'm just reminding you, as a good servant, sitaki mkauke. Sitaki mkauke. Unaona vile imeanza kufanana? Hiki inaendelea ikiteremka. Inaendelea ikiteremka. Inaendelea ikilose shape. Just look at it. Iko vile nililetewa kweli. Hiki inaendelea ikilose hope, yaani inaendelea kukufa. Connection. So some of us give food that is imeinama. Vihakasu. Sikia ligusa responded. Mungu akaambia waite hao wazee, nitatoa sehemu na nitaweka kwao wakusaidie kazi. Saidie kazi. Elisha was not a prophet in the first place. Elijah was not a prophet. Elisha was a servant of Elijah. Hakuzaliwa nabii. Bila tu huyu Mika anatembeanga na mimi. Lakini naacha kombo matatizo. Ani bora anungunike. Mbona huyu mtumishi hafanyi hii hapa? You are done. Elisha was not born a prophet. Elijah was, kuna watumishi wawili na wameandikiwa kila mmoja, kuna results baadaye alipata. Kuna Gehazi alikuwa anafanya kazi. Gehazi alifanya kazi chini ya nani? Chini ya nani? Beba mkono. Gehazi alifanya kazi chini ya nani? Lakini akaona huyu mtu anapatanga vitu, leo nitapata yote bila yeye. Kuna sadaka inaweza tolewa hapa. Basi anasema Mika anasema sasa hii ni kidogo tu, hakuna shida. Tutagawana hapa pole pole. Wewe enda na hiyo, wewe enda na hiyo. Tumeweza ya sawa. Hata ukoma.
Hii inaweza kawa hii kimbo moja hii maragu, wacha nikawe. Hiyo kimbo moja itakula maisha yako yote. So Gehazi akasema, huyu kwa sababu hanigawi, hizi mimi mwenyewe nitajigawa. Akafuata jemeda. Ati mnajua sasa mtumishi alikuwa amechoka na amesahau. You can give it to me, amenituma. Basi akarudi. Nabii akamuuliza unatoka wapi? Ati hapana, nimekuwa tu hapa, hakuna shida. Nimekuwa tu hapa. I was just around. Akamuuliza mara ya pili unatoka wapi? Nimekuwa tu hapa na wewe mtumishi. Kwani hukuniona? Basi kwa sababu ni mwerevu, hiyo ukoma umeupata. Lakini kulikuwa na mtumishi anaitwa nani? Elisha. Aliendelea kutumika chini ya Elijah bila manunguniko, bila nini, mpaka siku ya mwisho. Basi akamwambia, kwa sababu umekuwa mwaminifu, siku nitakapoenda omba lenye unataka. Na alipoona inakaribia akamwambia, akaona kama inakaribia sasa. Bwana asifiwe sana. Inakaribia. Akamwambia omba, akasema nataka tu nguvu yako. Akasema na hiyo sasa nitapanda kwanza. Nitakapopanda wewe chukua yenye utapata. Elisha experiment, mtu aseme experiment. Akachukua hiyo nguo. Hata sababu akaanishata yako kwa usasi. Na acha kula. Na aloma aliko. Sababu bali Mungu Baba niangalie mimi Elisha. Alisema Mungu wa baba yangu Eliya, jidhihirishe nione kama uko na mimi. Na nataka nijue kama ukweli uko na mimi. Na nitafanya experiment. Mtu aseme experiment. Hiyo vazi so kama tumeka lulu ndilo luchi. Nenya kutuma kama chikano mala msiangalamu. Lola kama basi ati sauti ikamwambia piga hilo vazi chini. Jamaa akafanya experiment baba. Kwa imani enguwe Yesu kuluchi pa maji kama. Ati watu walikuwa kwa ngambo, manabii wengine. Ati kale na kama hanyo ile kama. Hakuzaliwa kuwa nabii, lakini alitumika kwa uaminifu na unyenyekevu. Na alijiunganisha, hakuachia Elijah hata sekundi moja kupumua. Alikuwa na yeye uso kwa uso. Connection. Ambia jirani, utapata kile ambacho haungetarajia kupata as long as you are faithful, connected, connected. Somebody say connection. Bali Elisha kapa kaambuka. Kulikuwa na manabii wengine hata 50 huko walikuwa wanamchekelea, waliona katika maono kama jamaa wamanya Elijah is going. Bangola tutaona vile unalingana. Aka anaenda mwenye unalingana na yeye. Aka anaenda, tutaona vile utafanya. Elisha akasema, na wacha muone, sitabaki vile mnavyofikiria. Bwana asifiwe. Power of connection, power of loyalty, power of connection, power of loyalty. The moment you feel that you are also enough, that's the beginning of your trouble. Kenya tuna shida ya madeputy wawili wanafikiria pia they are co-president. They feel they are co. There shall be no two president. We only have one president at a go. The moment utaanza kuonyesha rais kwamba hata wewe unatosha, Baada kukurusha kamechi. Kakurusha kidogo kidogo. Mbombo, unajua nilichelewa ndege wanakunyimaje ndege na wewe deputy president? Akwema ndege bali na male deputy president. Ni kweli. Wima mu bantu oli wima mu bantu. Oli pia mimi pia nilipigiwa kura. Bas! Wanjile kuibera. Baba, wacha sukuli Monday. Omukhongo kecha, mkubwa wa elimu anakuja kwa shule bwana. Na deputy ana sign document ya principal ama head teacher kama wewe. What will you do?
In the first place, it cannot happen.
And if it happens, what will you do?
That is insubordination and interdicting. It's called insubordination.
It's called
insubordination. And the defendant is an interdicting. I have those powers.
Mwawulile? Mala khaloma Lusungu manyi. Bwana asifiwe. Hawa wachungaji wangu sio ati wewe ni nabii, hapana. Faithfulness. Ukitoka tu penye niko na tuko tunacheka vizuri, tuko nocha sana ora mundu kumukhono. Naona siku hizi Mika pia ni nabii. Hata orasala busa, khosala busa. Nakhaneliekho munola. Kwa hata huko unafanya nini? Unatabiri. Kwa sababu gani? You are connected. Lakini you just want to serve. Sasa Mungu ananiuliza maswali, who is this person? So Elisha was not a prophet. Akapiga ikatawanyisha, karuka. Kema siangelekha. Kekema siangelekha, Mungu wa Eliya. Mungu wa mtumishi Elijah. Kama vile ulivyokuwa na Eliya, nataka uwe pamoja na mimi. Na leo hawa watu wajue kwamba uko na mimi. Nono kemile sikela khane bako. Bamuchakhanga chinjakho. Bali ali khacha, khulabona khengokhora. Sekemile lubeka lwabwe, lundi kakolisakho libasi, lundi kema lundi. Lundi kapa. Pa! Kamechi kecha. Sijui kama kuna mtu anapata kitu. Are you getting something? Are you getting something? Yes. Power of connection. Bahati mbaya nakuja kwa biashara yako. Bahati mbaya. Kanisa haikuachiwa Mathayo, ndiye amesoma. Haikuachiwa Luka, a physician. Iliachiwa Petro, mvua samaki. Sema amen. Mvua samaki ndiye, yaani kazi ya Mungu haitaki ujuaji, useme unajua. Paulo anasema kama unasema unajua, basi uko vizuri, mimi nakaza mwendo. Ukiona mtu akaribia, hali anajua. That is the recipe of losing anointing. The moment you feel, mimi nimepata watu hapa, tatu tunatosha kuombea watu. Kuna watu walikuwa hapa, wakaombea watu, wakapona, wakafanya, wakasema hata si unatosha kufungua kanisa. Nafikiri kwa mnakutana nao. Hata sura ilibadilika. Hata sura ilibadilika. Tumetosha. Hawakujua kwamba walikuwa wanatumika kwa sababu wako connected and they are near where the servant is. Hallelujah. Angalia hii vitabu, hallelujah. Everybody, look at this. Be connected. Just tell your neighbor, be connected. And whatever you do, na kile unafanya kitafanikiwa. Kile unafanya, kile unafanya Na yeye ako na moja. Hakuna vile watakupromote bila barua yake. Never. Lazima yeye ataandika barua na forward. Wewe una degree 10, yeye ako na moja. Hata yeye ako na diploma tu, lakini alifanikiwa, yeye ndiye mkubwa saa hiyo. Asipokurecommend, no promotion for you. No promotion. Baba mwana uso mwana.
Ate khururi eyo khuli nende abundu bali wakhabura watila wali abundu bali khukholesela bafo.
Leta mic. That's why some of us we suffer. Huyo mkubwa yako hajasoma vile umesoma, lakini yeye ndiye mkubwa. Yeye ndiye mkubwa. Hiyo hakuna biashara ya kufanya. Yeye ndiye mkuu. So ukitaka upande lazima uwe ni good books. Hiyo protocol ambayo unaona inafanyika duniani ndio protocol iko mbinguni. Ndio sababu maombi yetu tunasema Baba katika jina la Yesu. Protocol. Ukianza tu kuomba na useme Baba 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 Baba, haujataja Yesu, heaven doesn't understand what you are doing. Haielewi. Haielewi mtu anafanya nini. Baba katika jina la Yesu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tunakuhitaji. Mbingu inafunguka, inakuwa alert. Heaven inakuwa alert. Hallelujah! Unaenda mahali unajiintroduce, mimi ni pastor so and so, mimi ni Pastor Wafula Wanyonyi, unakaa chini. You don't acknowledge mimi ni pastor chini ya mtumishi fulani, chini ya bishop fulani. Wewe hauna adabu. Biblia haikuelewi. Mbingu haikuelewi. Wewe ni mwasi. Connection. Power of connection. Somebody say power of connection. And the power of loyalty. Power of faithful servant. Tuko na mama anaitwa Jane. Bwana simama mama Jane. Simama. Ndio andike mtu kazi. What is the procedure? Sio ni HR. HR, human resource. What do you do, mama, before you write somebody mwajiri kazi?
Lazima tuwe na vacancy kwa penye tunataka kuandika.
Muwe na vacancy, alafu la pili
Yes. Na pili tutengeneze advertisement.
mtengeneza advertisement, number 2, number 3
Watu wa apply.
watu apply. Number 4, what do you expect?
Kisha.
What do you expect? Do you think Yesu atakuja tu na atakupokea wewe? No. I will give iko katika Waibrania. Mwalimu soma hapo. Hiyo Waibrania ni 13 ama 10 ngapi? Inasema watatoa hesabu siku ya mwisho. Watii viongozi wenu. Watii. Biblia inasema watii kwa sababu wanakesha na watatoa. The Bible is very clear. Inasema wanakesha na watatoa hesabu yao siku ya mwisho. Sasa siku ya mwisho tunasema kama wewe na sitajua kuwa mwaminifu, unakuja kanisani ukipotea potea, basi hiyo ndio itatumika kwa hukumu yako. Usifikiri ati Yesu atakuwa na kazi na wewe. Kazi ya Yesu kwako ni mimi. I'm also a factor, whether you like it or not. Alikuwa anatoa fungu la 10.
Vizuri, alikuwa Mkristo mwema. Hayo maneno tunasemanga katika siku yako ya mwisho. Hiyo already judgment imeanza kutayarishwa. Judgment imeanza kufanya nini? Alikuwa mzuri, alikuwa mwaminifu, alikuwa anajitolea katika kazi ya Bwana. Mungu pokea roho yake. Hiyo inalegeza hasira ya hukumu yako, italegeza kidogo. Ndio nasema, ndio naona dini zingine wana insist, watu wanaandikaka wili na anasema mimi ibada yangu lazima bishop akuje, sitaki mtu mwingine, bishop mwenyewe, pastor mwenyewe, hata kama hayuko mtamngoja. They insist. Sitaki catechist. Katika Katoliki catechist akikuja, kuna mtu father mwenyewe lazima akuje, na kuna mtu bishop mwenyewe atakuja, kulingana na utendaji wako, uaminifu wako. Ukiwa mtu anaenda kulipa zaka miaka 3 hajapeleka kanisa, watakutumia catechist kama mwalimu, nitamalizana na huyo mtu. Hiyo already inaonyesha wewe una kasoro. Bwana asifiwe sana. Yes, unakaa. Lakini kama ulikuwa mwaminifu, kila siku bishop anakuona kanisani, unamsalamia, unapeleka zawadi, unapiga simu, unafanya nini? He will come. Ibada yako ni tofauti na ibada ya catechist. It will never be the same. Tofauti. Somebody say connection. Somebody say connection. Ninaombea yule aliye na moyo wa kutubu ufufuke leo katika jina la Yesu. Aliye na moyo wa kufufuka na aliye na moyo wa kusonga, aliye na moyo wa kunyenyekea, pokea hiyo neema leo. Usinyauke katika jina la Yesu. Usinyauke, kazi yako isinyauke, baraka zako zisinyauke katika jina la Yesu. Kama vile ile matawi ni mabichi na kazi yako ifufuke.